CJ Music and welcome back for another video tutorial. Caleb Julius hapa, karibu sana. Na leo tunaenda kujifunza wimbo huu wa Dr. Ipyana, Ni Wewe. It's a very nice song, imefanyika kwenye ufunguo wa E. The major scale of E, tuna E kama namba 1, F sharp namba 2, A flat namba 3, A namba 4, B namba 5, C sharp namba 6, E flat namba 7 kurudi E. So I'll not be using the original file. Sitatumia original file ya audio ya huu wimbo for copyright reasons. So yeah, but nitafundisha chords and stuff ambazo unaweza ukazitumia kwenye huu wimbo, but also ku build up your library. Hilo ndio lengo halisi. Yeah, unaweza ukatumia hizi chord kwenye wimbo huu, lakini pia ukajenga library yako ya chords na namna ya kuapproach nyimbo kama hizi. So yeah, I'll put also the songs a link. Taweka link ya huu wimbo kwenye description box yangu hapo ili ukautazame na kuapply his code throughout the song. Yeah. So we're going to be starting with our intro. So nitatumia video ku play along, but yeah, the audio, nope. Yeah, introduction. Okay. Okay, so the introduction part, we have that going to the 2, 5, 3, then 6. Then we have this melody which falls on the 2, then back to 5, 1, going to the 4. Okay, yeah, so the melody of the first chord, that's 5, 6, 1, going to 2. Okay, tano, sita, 1, then 2. So you can voice your 2 like this. Okay, that's a F6, F sharp 6. I'm using this grace. So, then 5 on the 5. Okay. Then the progression goes on the 3. Inaenda namba 3. Kuna hiyo melody, but you can voice your 3 as this way. So then 6, which is a dominant seventh. Kuna hii melody, au unaweza tukafanya wakera, unafanya hiyo melody, unaweza tukafanya this voicing. Okay, so then wanarudi tena 2 major, so ni F sharp. Kuna hiyo melody, then 5, 4 over 5 sus. So this is a B sus. Okay, kurudi 1. So 5 kurudi 1, but tukisha hit 1 tunavaa sawa, ambayo ni 3 kwenda 3. Sawa, 5 6 1 2 1, sawa, alafu anadakia na 3 ambayo ni diminish. Sawa sawa, wimbo unakuwa umeanzia, progression ya wimbo ni 4, Bwana ni wewe, 1 over 5, oh ni wewe nami nakutukuza. Sawa, so the first chord 4, unaweza ukafanya A sus 2, Bwana ni wewe, 1 over 5, E. Sawa, then ukaenda 2, ambayo ni It's a 9 chord. F sharp 9. Ni wewe. Kwenda 5. Afu uka walk 6. Huko ni kama na 4 over 6 A over C sharp. Alafu 7 kama na B over E flat. Kurudi 1. So ni wewe Bwana, ni wewe. 1 over 5. Ni nami nakutukuza. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, nami nakutukuza. So let's see what I can add up on that progression. Alafu tuendelee mbele. So mfano hapo ni wewe nami nakutukuza, unaenda flat 7. Sawa, kwenda flat 7, nimetembea 2 flat 2 1 kwenda flat 7. Hapo ni ile ile kodi niliyoishika left hand nimefanya. So 4 kwenda 1 over 5 nimefanya 4, alafu nikaenda 2 2 ambayo ni minus 7 flat 5, alafu nikaenda 4 ambayo ni minus 6, A minus 6, kwenda 1 over 5, 1 yangu ni E over 5 ambayo ni B, alafu 6 ambayo ni minus 7 C sharp, kwenda 2. So from this chord nimehamishia tu hii hapa kwenda 2 5. Nami nakutukuza. Sawa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, nami nakutukuza. Unaweza kufanya kwenye 2 au sawa. Hizi hii chord it's a F sharp, E flat minor over F sharp, E flat minor over F sharp. Sasa nafanya tu approach ya chromatic. E triad, narudi half step nyuma kuja F, nakuja, I mean kuja D, alafu nakuja C sharp. So C sharp D nafanya hivi. So ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, nami nakutukuza, ni wewe, nami nakutukuza. Okay, yeah. So akitaka kuanza kuimba Doctor, kuna hiyo asubuhi nimeamshwa, so pam, pam, the same stuff, afu unaenda 3, the diminish. So yeah, but kuna kitu nilifanya kwenye 5. So ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. So kwenye 5, A flat minor, G minor triad, kuja G flat au F sharp. Ah, sorry, huku nakuwa kwenye 5. So ni wewe 6, sorry, 6 7 kurudi 1. Okay, yeah. So pam, pam, du, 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 dum.
That's the whole song ina hiyo progression ya 4 1 over 5. The second part ina progression ya tofauti kidogo. Let's look on that. Okay, so kuna bridge ya kwenda kwenye the second part. Kitu kama hicho. So let me play. Nami nakutukuza. Alafu anaanza 1 5. Sawa, umekuwa nami, umetembea na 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 na. Sawa, the second part. So ukishafanya umekuwa na umetembea na 2 then 5. That's the progression of the second part. So umekuwa, unaweza ukawa na 1 at a major 7 position, that position kwenda 5. So umekuwa na umetembea. So kabla hujaenda 5 unaweza ukapita 2, ile 2. So umekuwa na, with that approach, umetembea na, kabla hujaenda 2 unaenda 6. Unaweza ukafanya that approach. Mwisho wa siku unakuwa na hiyo chord, but I want you to have the, unakuwa kwanza na hiyo F sharp, then I drop kwenda 2 2 ambayo ni minor 7 F sharp. Sasa so umekuwa na umetembea na 5 ambayo ni sus 4 over 5, kurudi 1. Sawa, so umetembea, umekuwa, umetembea. So you see kodi ni ile ile niliyokupa, lakini nafanya hiyo umekuwa na umetembea, ushukuru Mungu wangu. Then hiyo ni 6 kwenda 7 kurudi 1. Umetembea. So guys, yeah, this is the whole song. Ina hizo two parts, intro, mwishoni wanamalizia na intro. That's the introduction and the ending part. Yeah, outro. So guys, God bless you. I hope you enjoy this tutorial. As I said, I won't be using the original file of the audio kwa sababu ya copyright issues. Haki zote zimehifadhiwa. So yeah, guys, chukua hizi mambo, apply kwenye huu wimbo, kasikilize. Nimekuwekea link ya huu wimbo kwenye description box yangu hapo, unaweza uka apply hizi code ukasikiliza, then yeah. And unaweza ukachukua hizi concept pia ukazihamishia kwenye funguo zote na ukazifanya kwenye nyimbo zingine ambazo zina nature ya hii nyimbo. Progressions 4 5 forward 1. Yeah. So guys, God bless you. Usisahau kusubscribe. See you in the other sessions through CJ Music Academy. God bless.